Kwa mara nyingine tena, Isho Boy G7 Ganish, mitaa inaniita hivyo, niite unavyopenda. Mafanikio huwa lazima anakuja na changamoto. Bango Nene, kuna changamoto nyingi wamepitia. Ngoja tuwasikilize wamepitia changamoto gani, maana kuna vitu vikubwa wamevifanya, ikiwemo show kali walioiandaa N Music. Hebu tuone kwanza, tumsikilize Ndumbo anataka kutuambia nini zidi ya kile kikubwa alichokifanya yeye na vijana wake wa N Music. Twenzetu.
Yo yo, it's your boy Ndumbo Mr. Bombastic from N Music Label, Lindi Town. Leo ningependa kuzungumzia jambo letu tulifanya hivi karibuni siku ya Ijumaa tarehe 24 lililofanyika pale Last Call. Tunatoa kwanza shukrani kwa wasanii wote waliojitokeza. Tunatoa shukrani pia kwa wadau wote waliojitokeza kwa nguvu siku ile ya tarehe 24 ya N Music Birthday Party. Na tungependa kuushukuru uongozi wote wa N Music uliotusimamia mpaka kufikisha jambo letu pale. Ya pia kama kuna changamoto zozote zilizojitokeza kwa uongozi wa Last Call, vurugu za hapa na pale, kikubwa tunaomba radhi. Na pia wasanii, mashabiki zetu, kama kuna vyovyote vilivyojitokeza vilivyoenda tofauti, tunaomba tusameane kwa sababu ni changamoto tu za kibinadamu. Ya kikubwa ni kupambana, ni kufanya mziki mzuri kwa maproducer, kwa wasanii, ili mradi kazi zetu na sisi zifike sehemu tofauti tofauti, itakuwa inapendeza zaidi. Na kikubwa kushirikiana, kwa sababu leo hii kama tunafanya jambo lile, tunaita ndugu zetu kama vile Mablaza Nasos, unaita wasanii wengine tofauti tofauti, wanakuja pale wanafanya performance nzuri na kuvutia, inakuwa inapendeza. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa wasanii tulioalika na ambao wakasikiliza wito wetu na wakafika. Kuna wengine wameperform na kuna wengine hawajaperform, ila tunaomba tuvumiliane na tusameane kwa changamoto zilizojitokeza za hapa na pale. Kikubwa tulienjoy. Bro Nasos aliperform vizuri, Jose Clever aliperform vizuri, na pia wasanii wengi waliojitokeza pale walioperform waliperform vizuri. Tulifanya jambo moja la kuvutia. Tulikata keki kwa pamoja na tulifurahi kwa pamoja. Kikubwa ilikuwa ni siku ya furaha, yani Lindi. Na tulikutana na watu tofauti tofauti, na kuna waliokuwepo ni music mara ya kwanza, ila kwa sasa hatuko nao, ila nao walikuja kutusupport. Ni jambo lililokuwa zuri na lililotuvutia kuona kitu tunachokifanya kwamba kuna watu wanapendezewa nacho. Na kikubwa N Music kama N Music tunaahidi mashabiki zetu na watu waliotuzunguka karibu na mbali kwamba sisi tutaendelea kupambana kwa nyakati zote tofauti tofauti za shida za raha. Pia tunawashukuru Makini Production kwa kualika na wakafika na wakaja kuchukua matukio yaliyokuwa yanajiri siku hiyo. Respect sana. Na pia tunawashukuru watu wote waliojitokeza kwa pamoja. Tuseme inshallah makubwa yanakuja. Na mimi Ndumbo Mr Bombastic nawaahidi mashabiki zangu kazi nzuri zinakuja 2023. Kikubwa ni kusupport mziki mzuri. Ciao.
E bwana, tumepiga story na Ndumbo Mr Bombastic. Yule jamaa huwa anamkubali sana kwa kupika vitu vizuri, ila tukaona itoshi, tukaongea na Shizo D. Ah, huyu dogo huyu yuko vizuri sana, yaani namuelewa miaka 100. Waundi wanasema ukifa uozi, ila sisi tunasema ukioza unuki. Ushaelewa? Mapafyumu kama yote mzee wangu, afu hatukuziki. Tumsikilize Shizo D anataka kutuambia nini.
99 number body Shizo pa. Hey, yo yo, my name is Shizo D. Napenda kuizungumzia show tulioifanya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa pili. Ile show ilikuwa amazing fulani hivi yani. So mashabiki walijitokeza kwa wingi, wasanii walijitokeza kwa wingi, maproducer, mashabiki, tulifurahia sana, ila hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale, mashabiki zetu, ukumbi wa Last Call Pia kwa watu wote tuliowakera, yani changamoto iliyojitokeza, tunaomba watusamee. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Shout out kwa Ndumbo, Mr Bombastic na watoto wa N Music mtaani. Show ilibamba, maandalizi yalikuwa mazuri mpaka mwisho wake. Na kwa mawasiliano zaidi kutaka kunipata Shizo D from N Music mtaani, namba zangu hizo hapo: 0625 114 873. Mashabiki zangu siwezi kuacha hivi hivi, tuondoke. Achapo we Mr. Bombastic, we Makini Production, we G7, Aspigida Bwazari Engineer, we Faza Mkongomani Mani bado eti we dada nakuita mimi kama utake kaosha. Kwanza jioni ulivyofuba kama utaki kaosha. Yani we dada nakuita mimi kama utaki kausha. Kwanza jioni ulivyochoka kama utaki kaosha. Wenzako analigia shape.
E bwana, baada ya kufanya mambo yote, bado tutazidi kuwashukuru watu wengi, watu wengi waliotusababisha tufike hapa tulipo. Tulifanya hili jambo, tuongee na watu wengi, bila kumsahau dogo mmoja hivi nyuma ya kamera anaitwa Zombie. Yaani huyu jamaa simuelewi hata nimuite jina gani, kwa sababu anakaa nchi kavu, anakaa majini, anakaa kwenye wingu, atajua yeye mwenyewe atajiita jina gani. Ila shout kwa wote waliodhamini, pia bila kusahau mwanangu Meld Cram. Huyu jamaa amesababisha vitu vingi, siweze kuhesabu alivyofanya, ila Makini Production, Makini Films pia tunashughulika na vitu vingi sana. Tutafute kwa kibiashara zaidi na tutafanya vingi ambavyo vitakufanya wewe ujione kabisa, yes, I'm whisper. Shout out my boy.